Sura bado nafsi na nyuma, amani mengi siyajui, haundo bahati sina haya. Mapenzi, mapenzi yamefanya mimi nipoteze na kunipa chuki bila sababu. Sikatai kwamba ni vizuri kukubali ukiwachwa wachi, shida ni moyo hauna mwamuzi. Isiye mwendo kasi ni lazima ukifika mwisho wa safari, kama upendwi upendwi, mbuzi hawezi geuka ndama.
Oh, mrembo uko peke yako hapa?
Eh, niko mwenyewe.
Okay, naweza nikapata nafasi ya kukaa?
Karibu kae.
Okay, asante sana. Asante sana. Asante. Umesema unaitwa nani vile?
Tatiana.
Oh, Tatiana. Unajua peke yangu siwezi eh.
Kweli.
Yeah, sure. Unajua mazingira kama haya na ukizingatia ofisi kubwa sana hii.
Kweli.
Sasa ukizingatia peke yangu mimi yeah, sure. Peke yangu siwezi kuweza. By the way, unatumia kinywaji gani?
Mhm. Hennessy.
Enes.
Mm.
Okay. Enes, eh?
Yeah, Hennessy.
Okay. Sijali, sijali. Nataka meza imechangamka, imechafuka, Enes 3, 4. Unajua ni mwanamke kama wewe, of course hutaki kuagiza Enes moja.
Kweli.
Yeah, sure. Mwanamke mzuri, mrembo.
Nashukuru.
Unajua ukiona mwanaume kama mimi mwenye wazifa wake na ofisi kubwa. Yeah, sure. Sure, ni handsome, wananijua. Yeah, na peke yangu siwezi unajua.
Wow, baby. Jamani, wow.
Mambo.
Poa. Karibu.
Umenitafuta?
Sana, yani nimekupigia mno mno.
Umenipigia? Pole, pole.
Upatikani.
Mas.
Ehe.
Usiondoke. Usiondoke, kaa. Kaa utulie. Nimechoka.
Pole.
Unaenda wapi Masumbuko?
Pole sana mume wangu.
Au usijali, acha oga, kaa, kaa. Kaa. Alipumzika Mungu. Mungu mwenyewe alifanya kazi siku 6, siku ya 7 akapumzika. Usijali, pumzika mdogo wangu. Pumzika usijali. Vipi mama?
Safi. Mambo yameendaje?
Umenitafuta? Ila hii kazi ni ngumu mama.
Pole sana mume wangu.
Kazi ni ngumu.
Najua umechoka sana lakini ndio hivyo inabidi tulikamilishe hili jambo, si unajua?
Choka na choka na choka, nimezisambaza kadi, niweka mafuta 20,000.
Mm. Mhm.
Huwezi amini ameisha yote. Nimeleta gari hapa, Masumbuko gari iko wapi?
Gari, yeah, nimepeleka ndio.
Mpe akaoshe. Funguo iko wapi? Unamkumbuka huyo?
Hapana, simkumbuki.
Natoka Mbeya siku ile nikwambia kuna kijana nikutana naye alikuwa amesuka suka ndio.
Ah, yule wa Makete. Kumbe ndio huyu.
Kijana Makete ndo huyu. Mjini pazuri, mjini panachangamsha, mjini panabadilisha mtu, kabadilika saa hizi.
Ah, kumbe.
Umeona? Anavutia, anapendeza na nakaribia na kumbadilisha jina la Masumbuko. Masumbuko. Hilo jina inabidi ubadilishe kaka.
Utamwita jina gani tena?
Umevaa na koti langu tena. Wewe Masu. Mvua ile koti. Mvua ile koti kwanza. Vua koti. Wafanya kazi ambao tunawatoa Makete mna matatizo gani nyinyi?
Ah, kiungu jamani.
Umefanya koti la kazi gani sasa?
Nilikuwa nataka nikalifue bosi.
Ulifua ni dry cleaner sasa. Toka lini makoti yangu kafua wewe? Masumbuko wa matatizo gani wewe? Nimeacha koti asubuhi nimwambia hii gari ili koti lipelekwe na dry cleaner umevaa. Una matatizo gani wewe?
Mume wangu mbona kazi?
Na hii suruali vipi? Siku 3 umeshachana suruali. Wazazi wakukosea kuita Masumbuko. Nimekwambia kaosha gari, funguo umebaki nayo. Haya, muda wa kazi sasa umepumzika. Wewe umepumzika unavaa na koti langu. Mnajuana?
Hapana.
Ulikuwa unamwambia nini wewe? Mmekaa hapa mlikuwa mnapiga story gani? Usitie huruma. Utakuta unacheka hapa. Masumbuko nilikwambia kabisa. Hii ni hoteli Masumbuko, sio mgahawa wa Makete. Masumbuko unaniharibia kazi, unachafua ofisi, unaharibu brand. Masumbuko hauna kazi.
Eh?
Hauna kazi Masumbuko.
Bosi.
Inaonekana umemisi sana mishikaki ya mbwa.
It's a weekend in the city, yeah. It's a sure boy Kenzo.